Nataka niongee na wewe kwa habari ya dalili za uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako, au ishara zinazoonyesha kwamba Roho wa Kristo yupo ndani yako. Na Roho wa Kristo asipokuwepo ndani yako, maana yake siku Yesu anaporudi huwezi kuondoka. Maandiko yetu ni kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18 na Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Ninaanza kusoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Warumi sura ya 8 mstari wa 9 unasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Sehemu B. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Roho ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14 unamhusisha Roho Mtakatifu na uungu wa Mungu Baba. Anasema neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Roho Mtakatifu anahusishwa na uungu. Yeye ni Mungu katika nafsi ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu katika nafsi ya tatu. Na hapo ndipo ambapo wengi wanasema sisi tunaabudu miungu mitatu, wasijue kwamba Mungu ana nafsi tatu. Alafu hata hao wanaotuhukumu kwamba sisi tunaabudu miungu mitatu, ukisoma vitabu vyao kila mahali wanasema na tufanye. Sasa watu wanauliza, Mungu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anamwambia nani? Malaika nao waliumbwa na Mungu. Anapowaambia na tufanye, anamwambia nani? Lakini pia Kristo Yesu anapokuja anatuthibitishia kwamba Mungu ana nafsi tatu. Anasema mimi na Baba yangu tu moja. Na anasema anapotuombea, anasema Baba, hawa wawe na umoja kama na sisi tulivyo wamoja. Na anapoondoka anasema haina budi mimi niondoke, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui kwa kuwa haumuoni, bali ninyi mtamtambua, maana atakaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho anahusishwa na uungu, yeye ni Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4, kuna mtu mmoja anaitwa Anania. Alipopatana na mkewe waende kuuza kiwanja kwa sababu waliona, unajua vitu vingine vya kuiga achana navyo, kizaliwe kutoka moyoni. Barnaba alikuwa mtu wa Mungu, aliuza shamba lake akapeleka pesa zote kwa mitume ili zifanye kazi ya Bwana, na yeye mwenyewe akajitoa kwa ajili ya huduma. Kwa kuona watu walivyopokea ile sadaka, akatokea na mwingine Anania na mkewe Safira, nao wakasema ngoja na sisi tukauze kiwanja ili heshima alionayo Barnaba na sisi tuwe nayo. Maana Barnaba mpaka wakamuita mwana wa faraja. Naonekana pesa zilikuja kwa wakati zinapohitajika. Akasema na sisi ngoja tupeleke tuheshimiwe. Walipoenda na mkewe wakauza. Na walipoondoka kwanza walimwambia Petro, tunaenda kuuza na tunaleta hela yote kama alivyofanya Barnaba. Wakaenda wakauza. Mama akapita mahali na hela kiasi. Alafu mume akaambiwa, we tangulia peleka hizo, na ukifika mwambie Petro kwamba ndio hizo zote. Kwani atajua?
Baba naye kama alivyofanya mzee wetu Adamu akasema ndiyo mama. Akaondoka, anafika kanisani, anamkuta mtumishi wa Mungu Petro, anamwambia nimeleta zote kama tulivyouza. Sasa bahati mbaya sana, mtu wa Mungu wa kweli huwa hadanganyiki. Na mimi nimewaambia mara kadhaa, ukitaka kunidanganya ufanye kazi. Kwa sababu kuna mtu aliwahi kuja kutudanganya pale Kibaha na mke wangu, akajifanya ana mapepo kweli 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 kweli, mwanaume, na akatutangazia yeye ameolewa huko kuzimu na jini la kike na weka mkono, akaanza kupagawa. Nikamsikia yule rafiki yangu anaongea na mimi kwenye sikio, akaniambia, wewe unamuonaje huyu? Nikasema hata sielewi, amepagawa kweli kweli, watu wanakemea, anajibingirisha hapo chini. Akaniambia nenda kwenye mfuko wake wa shati kaingize mkono. Nikaenda nikaingiza mkono wangu kwenye mfuko wa shati, nikatoa karatasi imeandikwa namba za simu za wachungaji marafiki zangu watatu. Nikampigia simu mchungaji mmoja, nikamwambia rafiki yangu, unamfahamu mtu fulani? Akasema hey, hilo tapeli la kimataifa. Nikampigia wa pili, akasema hey, huyo jamaa ametuliza huku. Nikawaambia waombaji, acheni, msimuombee. Wakaacha. Tukakaa naye, nikamwambia rafiki yangu, kwani umeamua kuwa muongo? Uongo? Kwa nini? Nikamwambia unamfahamu fulani? Ulifanya nini kule kanisani kwao? Na fulani unamjua? Ulifanya nini kanisani kwao? Nikamwambia sasa inabidi tuite polisi, we ni muhuni. Hata alivyoondoka ondoka pale sijui. Mwingine tumetoka kwenye mkutano, ilikuwa mvua inanyesha mwezi wa 4, akaja, ndio tuko mimi na mke wangu wawili, hatuna hata mtoto. Tumefanya mkutano, watu wameokoka. Akaja mchungaji, unajua nilikuwa ninataka kwenda kuvuka, maji yamejaa. Na ni kweli siku hiyo mvua ilinyesha, maji yamejaa, mitaro haivukiki. Kwa hiyo ninaomba mnipe tu mahali nilale, alafu kesho niendelee na safari. Roho Mtakatifu akasema mwache alale, lakini shughulika naye. Nikampa chumba akalala. Mimi alipolala tu nikatoka usiku nikaweka komeo ya nje. Saa 7 usiku nasikia kukuruko ka kuku kuku. Mimi nikanyata nikatoka nikaenda kuchungulia dirishani kwa nje. Naona jamaa amekusanya vitu vyetu vyote. Unajua ndio tumetoka kuoana tu siku sio nyingi. Zawadi zote za harusi zimekusanywa, jamaa yuko nazo mlangoni anagombana na mlango. Nikasema yes. Kagombana na mlango ikashindikana. Baadaye ikabidi tu alale, arudi alale, akarudishia vyombo, lakini huwezi kurudishia vilivyokuwa. Sio kazi nyepesi kumdanganya mtu aliye na roho wa Mungu. Petro akamwambia, Anania, hii ndio hela yote mliouza kiwanja? Asa ndio mtumishi wa Bwana. Ndio hii. Akamwambia, kwa nini shetani amekutia roho chafu ili kumdanganya roho wa Mungu? Kwani kiwanja kilipokuwa mkononi mwako si kilikuwa mali yako? Kwani ungesema naenda kuuza hela kiasi naleta, nani angesema? Kwa nini ukajifunga mwenyewe kwamba unaleta zote? Ujue ulichokifanya haujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapewa nafasi ya uungu. Amina. Alipomwambia hivyo tu jamaa chali kaanguka kafa. Mke wake baadaye na yeye anakuja sasa. Hebu niambie, kiasi alicholeta mume wako ndio hicho mlichouza shamba? Ndiyo mtumishi wa Bwana, ndio hicho hicho. Kwa nini mmepatana na mume wako kumdanganya Mungu? Miguu ya vijana walioenda kumzika mmeo hiyo hapo mlangoni, na wewe utaenda kuzikwa leo leo. Tii! Wakabeba wakaenda kuzika karibu na mume wake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu tunapookoka, yeye ana kazi ya kutushawishi. Yesu alisema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawashawishi kwa habari ya dhambi na haki. Ninapohubiri mkutano au ninapohubiri Injili, Roho Mtakatifu anakuwepo kuongea na watu waliopo kwenye huo mkutano, Kuwathibitishia kwamba yanayoongelewa ndiyo kweli. Ndipo sasa ukisema watu wanaotaka kuokoka waokoke, wananyosha mikono na kupita mbele. Sio kazi ya mhubiri peke yake, Roho Mtakatifu anahusika. Roho Mtakatifu pia ni zawadi ya Mungu kwetu. Matendo ya Mitume 2:38, Petro akawaambia, tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, nanyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu au zawadi ya Roho Mtakatifu. Na nataka niseme, kama kuna zawadi bora ambayo Mungu ameitoa kwa Mkristo ni Roho Mtakatifu. Tatu, Roho Mtakatifu ni msaidizi, helper. Yesu akasema huyo Roho Mtakatifu atakayekuja ni msaidizi wenu. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 17. Jambo la nne, Roho Mtakatifu huyu ni kiongozi. Sasa nataka tuende kwenye dalili zenyewe au ishara zinazoonyesha kwamba wewe una Roho wa Mungu au hayupo. Tunapoongea juu ya dalili, ninaongea juu ya viashiria au ishara zinazoonyesha kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako na anakuongoza. Dalili ya kwanza ni kukuonya kwa habari ya dhambi. Yohana 16 mstari wa 8. Biblia inasema, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Mstari mkubwa ni mstari wa 8. Atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Nisikilize mpendwa wangu, hatubahatishi kuona kwamba hii ni dhambi. Roho Mtakatifu siku zote atakuambia kwamba hiki unachotaka kwenda kufanya ni dhambi, au mwendo huu unaouendea ni mbaya. Roho Mtakatifu anaanza kukuonya mapema kabla haujaingia kwenye tatizo. Na kwa sababu hiyo huwa tunasema hivi, hakuna mtu anayeanguka dhambini kwa bahati mbaya. Hakuna mtu anayeanguka dhambini kwa bahati mbaya. Yaani eti ilikuwa ghafla tu, ilikuwa ghafla. Hapana. Kama Roho wa Kristo anakaa ndani yako, atakuonyesha viashiria. Ataanza kukusimulia ndani na kukusugua kwamba usiendelee na hiyo safari, hatari. Hebu acha kuwasiliana na mtu huyu, hatari. Hebu usiendelee kuongea maneno hayo, hatari. Hebu acha utani huu, hatari. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutambua kabla wewe haujatambua. Narudia tena, hakuna anayeanguka dhambini kwa bahati. Hayupo. Yaani mpaka mtu anafika kuanguka dhambini ni kwamba amemkaidi Roho Mtakatifu, aidha amewezwa na mwili wake. Maana Biblia inasema wazi, anasema mkiongozwa na mwili mwataka kufa, lakini mkiongozwa na Roho Mtakatifu hampo chini ya sheria, na sheria inayosemwa pale ni sheria ya dhambi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachokuthibitishia wewe kwamba hapa Roho Mtakatifu bado yuko pamoja nami, atakuwa anakusemesha kwa habari ya dhambi. Ukitaka kuongea neno likazidi, utasikia moyoni cha, umedanganya hapa. Ni hapo hapo unasema, Baba, naomba unisamehe, nimekukosea. Hata macho haya unatazama, unatazama, unamtazama mtu, ghafla unashangaa yale macho yanageuka sasa yanatazama kwa tamaa. Roho Mtakatifu anakuambia, we toa hayo macho. Msishangae Biblia inaposema macho yako yakikukosea ng'oa, bora uingie chongo mbinguni kuliko uingie na macho yote mawili jehanamu. Yesu ndiye anayeongea, anamaanisha kuna wakati ambapo ndani yako utasikia macho ya tamaa yanataka kutazama. Ndio unashangaa mtu anatembea barabarani anakemea peke yake tu, shindwa, shindwa.
Msifikiri anatembea hivyo anaongea ni kichaa. Kuna dhambi zinazonyemelea na Roho Mtakatifu anamwambia kuna taa nyekundu inawaka. Chunga hapo, chunga hapo, chunga hapo. Na kwa sababu ya hali hiyo ya kuchunga, unakuta mtu anaanza mapambano. Hakuna kuanguka kwa bahati mbaya, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kazini ndani yako. Na ukiona Roho Mtakatifu hasemi chochote, umepokea rushwa, hasemi. Umezini, hasemi. Umeishi kwa tamaa, ukitazama wanawake, ukitazama wanaume, moyo unakuruka, hasemi. Ujue Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Umeahidi kitu cha kutoa labda kanisani, haujatoa, hasemi, husikii chochote. Ujue kuna shida. Muulize jirani yako, huwa anakuambiaga? Mtazame usoni, mwambie hivi, huwa anasemaga? Na nataka niwaambie, hakuna mwili usio na tamaa. Hakuna mwili usio na nini? Kila mwili, yani kila mwili unaouona duniani wote, wa wazungu, wa weusi, wa mwanaume, wa mwanamke, yote huwa ina tamaa. Ndio maana Paulo anapoandika anasema hivi, mkienda kwa kufuata mwili mnataka kufa, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na hivi viwili hupingana. Kama ukiona uko duniani alafu mwili haukusukumi ufanye vitu vya kidunia, basi ulishafariki wewe, sio binadamu. Kila mwanadamu anayeishi, mwili unamwambia twende, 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 hebu fanya basi, sogea, sogea. Unabaki wewe na mapambano, kwa sababu Roho, wakati mwili unasema sogea, Roho Mtakatifu anakuambia usiende. Kwa lugha ya upole, usiende huko, ni hatari. Na ukiona hiyo sauti haipo, hauna Roho wa Mungu. Ukiona tamaa zikija tu, mwili unasema nenda tu, nenda. Yaani ujue ulishafariki siku nyingi. Nilifika mahali bwana nikakutana mpendwa anakunywa na pombe, lakini kanisani haleluya, amen, anaruka. Roho Mtakatifu yuko wapi? Mpaka pombe. Ukiona Roho Mtakatifu anakwambia ili unalolifanya sio sawa, ujue bado kuna neema ya wewe kutoka. Ukiona unahukumiwa hukumiwa, ujue Roho yupo kazini, anakusogeza karibu na kweli. Mwambie jirani yako, msikilize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuonya tu. Kumbuka Kaini anapotaka kumuua mdogo wake, Mungu alimwambia dhambi inakuotea. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwambia Kaini, Mungu anasema naye, anamwambia dhambi inakuotea, lakini uishinde. Kiu ya Roho Mtakatifu siku zote ndani yetu, anataka kile kitu ambacho kinataka kututoa kwake tukishinde. Na hatupi tu kwamba tushinde wenyewe, anatupa nguvu ya kukishinda. Hakuna mtu jeuri kama mwili. Mwili ni jeuri sana. Ungetamani chochote kilichoko duniani kiwe halali yako, lakini tupo duniani, tunaishi na tunashinda. Na tunafanyeje? Tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Vijana tunashinda. Mimi niliokoka nikiwa kijana mdogo, nikaishi mpaka nimekuja kumwoa mke wangu. Nilishinda hata siku za uchumba. Maana kuna wengine mnatuvuruga kweli kweli. Tunafunga ndoa tunafikiri ni ndoa takatifu, kumbe ni ndoa takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dalili ya pili, kiu ya neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 na Zaburi ya 19 mstari wa 7 na wa 11. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2.
Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Mpate kuukulia wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Zaburi ya 19 ule mstari wa 7 mpaka wa 11, Biblia inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni za kweli, zina haki kabisa, na ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sijawahi kuwa na rafiki mzuri wa karibu kuliko hii Biblia na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiihuisha Biblia ndani yako, unasoma neno la Mungu alafu unashangaa saa nyingine unaanza kucheka, saa nyingine unaanza kulia. Unakuta neno la Mungu mahali fulani linakuchonga, mahali fulani linakuburudisha. Mimi nikisoma hakuna hadithi zinazonifurahisha kama hadithi za Biblia. Kuna wakati tunafika mahali nasema, Mungu wewe una akili. Mungu wewe ni wa ajabu. Sheria zako zilivyo, unavyowapenda wanadamu. Ukiona ndani yako hakuna kiu ya kusoma neno la Mungu, hiyo nayo ni taa. Kiu yako ni Facebook tu na WhatsApp na YouTube. Una pepo jembamba, halijanenepa tu tukaliona. Tutalifahamu na tutalitoa kwa jina la Yesu. Ukichukua tu Biblia uanze kusoma, una pepo. Nikupe mbinu. Asubuhi na mapema, kabla haujaongea chochote, haujaangalia chochote kwenye mtandao, tafuta Biblia. Kama ni hard copy au ni kwenye simu yenyewe, Biblia kwanza. Uwe na andiko la kutembea nalo la siku. Haleluya! Uwe na andiko la kutembea nalo la siku hiyo. Mimi usiku kabla sijalala lazima nisome sura moja ya Biblia. Lazima. Asubuhi taangalia simu, nikiamka tu simu yangu naanza kwanza kuangalia neno la siku la kutembea nalo. Ule mstari nachukua sura yake yote naisoma. Hata haya ninayokuhubiri mengine nayapata kutoka humo. Sio Mkristo natembea empty, mtupu. Huna hata andiko moja la kumshambulia mtu. Ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende. Bila neno la Mungu dhambi itaingia. Ili ujue una roho wa Mungu, atakusemesha kwamba umeangalia mno Facebook, angalia Biblia. Umeangalia sana WhatsApp, sasa soma na Biblia. Ukiona anakusemesha juu ya neno lake, ujue una roho wa Mungu. Kiu ya neno la Mungu na kiu ya ibada. Kwenye Zaburi ya 65 mstari wa 4, Daudi anasema hivi: heri mtu yule amchaguae na kumkaribisha akae nywani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Tushibe wema wa nyumbani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta mtu hana hamu ya ibada. Sasa hivi nataka niwaambie, tumefika mahali pabaya, tunafanana tu na watu wa dini kule tulikotokea, ambao ibada ni siku moja tu ya Jumapili, na usiongee chochote, siku moja tu ya Jumapili. Lakini katikati ya wiki hakuna kwenda ibada, hata kwenye seli hawahudhurii. Bwana asifiwe. Ukiona Roho Mtakatifu hakusemeshi chochote kwa habari ya ibada, ujue pia Roho ameondoka. Na Roho akiondoka, wapendwa, siku ya unyakuo utaisikia tayari wameenda. Yaani wewe utakuwa ni mmoja wanayesikia kwenye redio. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hakusemeshi chochote. Hasemi, amenyamaza. Husikii hamu ya kwenda ibadani Jumapili. Yaani unakwenda Jumapili kama wapagani. Wakitoka hapo wanapita kunywa moja baridi, moja moto. Tabia ya Roho akiondoka, mwili unajipangia Kwamba Jumapili na zenyewe utaanza kuhesabu kwa mwezi unaenda mara mbili, alafu zingine achia. Kwani lazima usali kila siku? Unaanza kuhubiriwa na shetani kwamba unajua wokovu ni roho, rohoni. Huku nje bwana, huku nje hatujali. Hiyo nayo ni injili ya kishetani, wala haijatoka kwa Mungu. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya pili ni hiyo, kiu ya neno la Mungu. Unatamani uhubiriwe, unatamani usikie neno, unatamani hata ukiingia kwenye mtandao unatafuta YouTube zile ambazo zinaongelea maneno ya Mungu, unatamani kusikia kwaya zikiimba. Yaani kiu yako ni hiyo, unatamani vitu vya kimungu Mungu, ndio kiu yako. Usiposikia kwaya zimeimba kwenye simu yako, ndani unasikia kama umepungukiwa. Ukiona kiu imetoweka, hauna roho wa Mungu mwanangu. Dalili ya tatu, tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 22 mpaka 23, Biblia inasema, lakini tunda la Roho, moja ni upendo, mbili ni furaha, tatu amani, nne uvumilivu, tano utu wema, sita fadhili, nane uaminifu, tisa upole, 10 kiasi. Sema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna mti unaozaa matunda ili ule wenyewe. Umewahi kuona mti wa mparachichi unakula maparachichi? Tunda la Roho huzaliwa ndani ya mtu mwenye roho. Upendo unaosemwa hapa sio upendo ule tunaoujua mwingine, upendo wa mapenzi. Upendo wa kuwapenda watu, kuwajali, kuwathamini na kuwatendea mema. Tunda la Roho linapozaliwa ndani yetu sio kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya wale wanaotuzunguka. Wale wanaotuzunguka ndio ambao wanafaidi tunda la Roho Mtakatifu. Wanapoona upendo kwako wanafaidi. Amina. Kama vile sisi tunavyofaidi kutoka kwa mpapai, Roho Mtakatifu anazalisha upendo ndani yako. Hebu muulize jirani yako, una upendo? Katika hawa wenzako uliona, maana kuna mwingine yuko humu kanisani, hamjui mtu yoyote kanisani, yeyote. Yeye anaingia, anatoka kama kobe. Kobe nyumba yake ni hiyo hiyo. Mtaa wake ni huo huo. Yaani yeye anaingia kwenye nyumba yake na anatoka kwenye nyumba yake. Akitembea anatembea na nyumba yake. Ukimchokoza anaingia kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe kama kobe. Tukaribishe nyumbani. Mwambie tukaribishe nyumbani. Wazee wa kanisa tutembeleane jamani. Wenyewe kwa wenyewe. Tupigane story. Kwani story ya mzee wa kanisa na mzee wa kanisa zinanoga. Jina la Bwana libarikiwe. Unakaa mwaka hajatembea mtu yoyote nyumbani. Una shida gani? Una shida gani? Hapana. Tutembeleane. Tupendane. Biblia inasema mpendane ninyi kwa ninyi. Na muonyane kadri muonavyo kwamba siku ile inakaribia. Penda watu. Na ukiona hauna kitu kinachosukuma kuwapenda watu, dalili moja kwamba Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Kwenye tunda la Roho, ngoja nitulie kwanza kwenye tunda la Roho. Tunda la Roho kuna nini? Upendo. Alafu kuna nini? Furaha. Unajua watu wa Mungu, furaha sinaonekana huku. Furaha sinaonekana huku usoni. Na neno la Mungu ndilo ambalo huwa linaleta furaha kwenye nyuso, kwenye uso wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Furaha. Inaonyesha watu hawa wanampenda Mungu wao. Furaha. Kuimba kwa furaha, kumshukuru Mungu kwa furaha, na kusalimiana na wapendwa kwa furaha. Yaani uso wako unaonyesha tabasamu. Na unajua, ngoja niwaambie, hakuna mrembo anayeonekana mrembo akinuna. Lakini hata ungekuwa handsome, kama we siku zote ni kununa, unazeka. Unazeka upesi. Unazeka. Kuna watu wamezeeka kwa sababu tu shida zimemfanya siku zote hana kicheko.
Unafikiri ni mbaya, kumbe ni mrembo, ila shida zimemzeesha. Mwanangu, hata kama unapita kwenye shida, jitahidi kutabasamu. Uso wako uwe na mafuta ya Roho wa Mungu. Hey, haleluya. Hata wabaya huwa warembo wanapokuwa na furaha. Furaha inakufanya watu wakupende. Na hata wanapokuja kutembelea nyumbani kwako, wakiona uso wako umekunjuka, watakuja nyumbani. Lakini unapokwenda nyumbani kwa mtu alafu uso umekunjamana, maana yake hujakaribishwa. Tunda lingine anasema nini? Amani. Wana amani nyingi waipendao sheria ya nani? Wala hawana la kuwakwaza. Unakuta tu mtu ana amani saa zote. Amani ya Kristo, Biblia inasema iamue mioyoni mwenu. Na amani ya Kristo ipitayo fahamu. Hii amani haipatikani kwa namna yoyote ya fedha. Haipatikani kwa sababu umekula chipsi au umekula chakula kitamu au umevaa vazi unalolipenda. Amani ya Kristo hutawala moyo wakati mtu akiwa na Kristo. Haijalishi anapita kwenye shida ya namna gani. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Mungu aliyeokoka huwa na amani wakati wote katika moyo wake. Na akikosa amani humwendea Mungu na kusema, Bwana, nimekosa nini? Maana ufalme wa Mungu ni furaha na amani katika roho. Ukiona unakosa amani, mtafute Mungu umuulize kuna nini? Mnanielewa watu wa Mungu eh? Dalili moja ya kwamba wewe umeokoka na unatembea na Mungu ni amani ya moyo. Ukiona unakosa amani, unapiga magoti na kumuuliza Mungu kuna nini? Moja kati ya dalili kubwa kwamba wewe ni wa Mungu ni amani ya Kristo. Wafilipi 4 sura ya 7. Ya tano, ujasiri wa kushuhudia wenye dhambi wamrudie Kristo. Matendo ya Mitume 1:8. Sema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ujasiri wa kushuhudia wenye dhambi. Mara ya mwisho kushuhudia ilikuwa lini? Moja kati ya kitu kitakachokuambia Roho wa Mungu yupo ndani yako ni pale unaposikia msukumo wa kumwambia mtu anayefanya dhambi habari za wokovu. Hiyo ni dalili moja kubwa sana kwamba Roho wa Mungu anakusukuma, anakushawishi uwaambie watu kwamba waiache dhambi, wageuke wamwendee Kristo. Ukiona hiyo hamu, ukiona hiyo kiu ya kuwaambia watu habari za wokovu inatoweka, kuna mashaka kwamba Roho wa Kristo anakaa ndani yako au la. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka haujawahi kusema na mtu habari za Yesu. We ni wa Yesu kweli? Huwaambii watu chochote kwa habari ya Yesu, anasamehe. Alafu unaniambiaje we ni wa Yesu? Ya mwisho, chuki dhidi ya dhambi. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili tuwataka kufa, bali kama tukiyafisha matendo ya mwili kwa Roho tutaishi. Lakini pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Chuki dhidi ya dhambi, chuki. Hatusemi tuwachukie wanaofanya dhambi. Tunaichukia dhambi wanayoifanya. Umenielewa? Mwenye dhambi anaweza kutubu. Dhambi, mtu akitubu inahukumiwa, dhambi inaondoka. Sisi wote tulikuwa wenye dhambi, lakini Yesu akatuokoa. Baada ya kutuokoa, ametufanya watoto wa nani? Wa Mungu, akisha kuzisamehe dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa. Na sasa sisi tu watu huru, tumeokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatembea katika neema ya Mungu tukiwa watu huru. Dhambi haitutawali tena. Watu wa Mungu, ukiona mwenzako anafanya dhambi alafu wewe ukamwangalia na kumpita, Wewe hauna roho. Kuna siku mimi nilishangaa, kuna kaka yetu mmoja tulikuwa tunampenda sana kanisani, akafanya dhambi. Alipofanya dhambi, lile jambo lilituudhi sana, tuliumia wengi, kwa sababu alikuwa mshenga kwa dada mmoja anaolewa, alafu badala ya kumshengea mwenzie akajishengea mwenyewe. Alituumiza sana, mimi aliniumiza sana, kwa sababu yule kijana ambaye alikuwa anataka kumuoa huyo dada alikuwa rafiki yetu. Alikuwa rafiki yetu mpaka leo ni rafiki yangu. Tukaumia. Na kilituudhi zaidi kwamba yule dada alipata ujauzito, sio akaenda kutoa mimba, ikaleta hivi ikaleta hivi mpaka dada akatolewa kizazi. Baada ya miaka kadhaa nilitoka kwangu Kibaha nikaenda nyumbani Iringa. Bahati mbaya nilikutana na yule kaka mshenga. Watu wa Mungu, sielewi kilitokea nini. Nilisikia chefuchefu cha kutapika, na mimi sio kawaida kutapika hata nikiumwa. Nikasikia kichefuchefu cha kutapika, nikajishika hivi, nikageuka. Badala ya kwenda kumsalimia nikageuka, nikakimbia, nikaondoka. Ikabidi nimuulize Mungu, kuna nini? Kuna nini? Watu wa Mungu, Mungu huwa anachukia dhambi. Mungu anachukia dhambi. Mungu hapendi dhambi. Haipendi dhambi Mungu, haipendi. Hata kama inafanywa na mtu ambaye anajulikana sana, anafanya vitu vizuri sana kanisani. Nasema hivi, dhambi Mungu hapendi, anaichukia. Siku nyingine tumeenda Tununguo, unaingia pale pale Ubena Zomozi, unakata unakwenda Ngerengere, unakwenda mpaka Tununguo, unaiona milima ya Uluguru iko hapo, na kuna mto Wami unawakatiza hapa. Tumeenda siku hiyo, tunatembea na mchungaji, tunakwenda kanisani, mwendo wa kilomita kama 4 hivi, tunakwenda kanisani. Tukakutana na watu njiani wawili, wakasalimiana, wasalimiana, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ilipofika kwangu, mmoja Bwana asifiwe, tukasalimiana. Mmoja akanipa mkono. Aliponipa mkono, Roho wa Mungu akaniambia usiukubali huo mkono. Nikarudisha mkono wangu, nikamtazama usoni, nikamwambia wewe utaacha lini uzinzi? Kijana yule akapiga magoti, ni kweli mchungaji. Nikamwambia mchungaji, niambie, huyu kijana ana dhambi, anasemaje Bwana asifiwe? Mchungaji akaniambia ni kweli baba mchungaji, tulimtenga mara ya kwanza, tukamtenga mara ya pili, tukamtenga mara ya tatu, sasa hivi ni mara ya tatu ametengwa. Nikamwambia umemtenga na jana alikuwa na zini. Ni kweli mchungaji, ni kweli mchungaji. Sio kwamba mimi siwapendi watu. Mungu hapendi dhambi. Kila dhambi inayofanywa ni chukizo. Wapendwa, Mungu hapendi dhambi. Narudia tena, Mungu hapendi dhambi. Na kama kuna mtu umeokoka na ndani yako bado unaridhia dhambi, ujue Roho wa Mungu hayumo ndani yako. Ukiona mahali dhambi inafanyika unakimbilia, ujue Roho wa Mungu hayumo ndani yako. Na Yesu akirudi hutanyakuliwa. Ukiona dhambi ndani yako inakunyemelea, na hata unapowaona wanaofanya dhambi unawaonea wivu kana kwamba wanafaidi, umeachana na Mungu. Dhambi inachukiwa na Mungu. Hakuna mahali Mungu atairidhia dhambi. Dhambi kwa Mungu ni kama mavi. Mavi hata ya mtoto wako wa kwanza, first born, eti kamejinyea, utakapeleka kwa mgeni? Utakapeleka kwa mgeni? Eti kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza ananuka na amejinyea, alafu nampelekea mgeni, huyu ndiye mtoto wangu wa kwanza. Na hata kama kako mkononi mwa mgeni ukasikia unasema unakimbia kwenda kukatoa, ukaenda ukasafishe, si ndio? Dhambi, watu wa Mungu, dhambi moja ni hatua, dhambi ya pili hatua mbili mbali na Mungu. Dhambi haipendwi na Mungu kabisa kabisa. Na ukiona dhambi unaiona na bado unairidhia, ujue Roho wa Mungu ndani yako hayupo. Na ninaogopa kwa sababu mwenyewe anakuja upesi, na akija hakuna kinyonge kitakachoingia. Na wimbo wanaimbaga wana wa Asafu, hakuna kinyonge kitakachoingia, hakuna. Dhambi ikikutawala moyo, wewe sio rafiki wa Mungu, wewe huna Mungu. Na unajua kuna watu wajanja, wajanja, niseme tena, wajanja wanaojua kujificha kufanya dhambi. Hajaonwa na mzee, hajaonwa na shemasi, hajaonwa na yoyote. Kwa hiyo yuko salama kwa sababu hajaonwa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu amekuona. Naomba tusimame.